Habari ndugu zangu, hii ni Kaka Benja TV na leo tuko kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Niko na vijana wangu watatu, wawili na mimi ndo watatu. Wanaweza jitambulisha kwa majina na tunaendelea na mengine. Vipi ndugu yangu?
Fresh sana, karibu kwenye kipindi cha Kaka Benja TV. Kwa majina naitwa Amani Maswaga tokea nchini Canada, Toronto. Ya, karibu sana kwenye kipindi cha Kaka Benja TV. Ya,
Yeah, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Kaka Benja TV. Kwa majina naitwa Venus Kinado Sofiste ML Mbinge. Asante sana, karibu sana, tunaomba muwe pamoja nasi kindakindaki kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu hiki cha leo.
ndakindaki.
Asante sana.
Asante sana, na mimi ni Kaka Benja, CEO wa Kaka Benja TV. Niko na vijana wangu hapa na leo tunaenda kuzungumzia kuhusu music ya Marekani na watu wa kambini, ila tunaanza kwa watu wa Marekani kwa sababu waligawa tunzo siku hizi, mnajua hilo?
Yeah,
Ya,
Waligawa tunzo.
nimeona wamepata tunzo, nimeona pale da.
tumefuatilia hivyo, tumeona wamegawa tuzo siku hizi.
Ndio.
Na tunzo zimeenda vizuri.
Ndio ya.
Tumpigie kwanza mikono ndugu yetu Bin Justin kwa kuwin Video of the Year.
Ya, ila mie
Bin Justin.
Bin Justin, kuhusiana na Bin Justin,
hongera sana.
Yeah.
ulionaje? Alikuwa na faili tunzo au yani ilikuwa mwaka wake au vipi? Kwa sababu alitoa ngoma kalikali kabisa ukiona hivyo.
Yeah, yani Bin Justin mimi kwa upande wangu naweza nikasema yule jamani kama vile hawa wakina Burna Boy. Yaani yule jamaa akitoa nyimbo unaona kama vile haiendi. Yaani unasikiliza nyimbo mara ya kwanza unasema da, hii nyimbo bora kama vile haieleweki hivi. Unasikiliza mara ya pili unasema da, huyu jamaa anaona kama anaanza kuingia kabisa.
Ndio.
Ukisikiliza mara ya tatu hivi unaona kabisa ngoma kweli. Baada ya mwaka hivi unakuta ile ngoma imeshakuwa hit everywhere. Kwa hiyo mi kwa kusema nyimbo bora ya mwaka, yule jamaa ame deserve.
Ndio. Amedeserve.
Amefanya kazi nzuri sana na nimependa kazi yake hiyo kote.
Wow, ndio. Unaweza zungumziaje kuhusu Bin Justin? Mawili matatu tu kwa sababu
Ya, kwa upande wangu ule jamaa kama gisi ilivyosema jamani, ule jamaa kweli akitoa hiti, yani unaweza ukafikiri labda haiendi, lakini inakuwa ni bonge la ngoma kweli, unaona.
La ngoma.
Na mie yani namfuatiliaga sana ule jamaa, lakini nahisi alikuwa anastahili ile tunzo, na ya sio kusema eti kupata ile tuzo ndio kusema wengine wasanii hawafanyi vizuri, japo kuna wengine wanafanya vizuri vile vile.
Ndio. Mwaka wake tuseme.
Ya, kuna wengine wanafanya vizuri na wanatoa hit kali ya, ila tu cha msingi watu yani waendelee ku push up na kuwapatia support nyingi sana ya, na
Ndio. Oh, wow. Vizuri sana. Na tukiangalia Bin Justin, kuna wasanii wengi kabisa ambao walifanya vizuri na walifanya makolabo kubwa kubwa sana.
ya kolabo kubwa kubwa
Ukiangalia Martin Classic amefanya kolabo na Aslay, amefanya kolabo na Kusa
Yeah. Yeah.
kusa ya, ya
kutoka pale Dar es Salaam, Tanzania. Sasa sijui kama mnaweza zungumzaje kuhusu hizo kolabo ambazo alifanya na hakujatoka hata kolabo moja ambayo niseme ya mwaka, yani hakujatoka yani kolabo bora ya mwaka international. Yani mnaweza zungumziaje kuhusu hicho kitu?
Mimi naweza nikasema Martin Classic ni msanii ambaye anajituma sana.
Ndio.
Kwanza ni msanii ambaye ameamua kuwekeza kwenye muziki wake, unaona?
Ndio.
Yule mtu ambaye anajituma anasema kwamba mimi sioni mipaka, sioni level zangu ni hizi. Anakwenda kabisa, ana penetrate
Ndio.
ndio
aje anafika maeneo kuwa anaimba na wasanii wakubwa nini. Na yeye pia ameshakuwa msanii mkubwa sasa hivi, wanakuambia ukiweka tomate ambayo imeoza katika tomate ambazo zimeoza na yenyewe itaoza pia. Kwa hiyo naye amejichanga na wale ambao ni wakubwa, naye pia kwa sasa hivi ni msanii mkubwa.
kweli
Kwa hiyo tunzo sio kwamba tu ndio ukubwa. Unaweza kupata tuzo mwaka huu wakasahau huyu wakaacha ule, lakini hawezi kupatia tuzo watu wote.
yeah ndio
Ndio.
Lakini haimaanishi kwamba yeye atumiki vizuri. Anatumika vizuri sana na kazi zake mimi nazipenda sana. Kwanza ni mtu ambaye anajaribu kuingia kwenda kimataifa yani.
Ndio.
Unaona?
ndio
Na nimependa kazi zake sana na amefanya kazi nzuri sana, na kazi ambayo mimi mara ya kwanza kumuona kabisa nilimuona aliimba na Mandy Classic.
Mandy Classic.
Ile
Oh, wow.
Money Classic
nyimbo yao ni nyimbo ambayo niliipenda sana, na ule Mandy mimi naweza nikasema amemtambulisha kwenye industry ya muziki.
Mandy amemtambulisha Martin Classic.
Martin Classic ya kwenye industry ya muziki, na Martin hakuchukulia sio kama kitu cha kawaida, naye alichukulia na kupiga kabisa na kuanza kazi zake, na kwa sasa hivi naye pia ni msanii mkubwa, wote wanatumika vizuri. Na ningeomba wasanii wengi sana wajifunze kupitia Martin Classic kwa vile anavyotumika na kujituma.
yeah kweli.
Yeah.
Ndio. Kuhusiana na wewe unaonaje?
Kwa upande wangu naweza nikasema ya vile vile Martin Classic ni msanii ambaye anajiamini sana na anajituma sana kwenye kazi yake, na Anajua nini anachokifanya.
Ndio.
Yeah. Na kuna wasanii wengine ambao wanafanya vizuri vile vile.
Ndio.
Tukiangalia pa Canada kuna kina Olzaboy. Yeah, nao vile vile wanafanya vizuri. Yeah, hiyo yeah, yani waendelee sana kupush sana kazi zao na kuweza kuzifikisha mbali zaidi na zaidi sana waamini kwa kufanya kolabo kama jinsi ndugu nani Martin Classic anavyofanya, kwa hiyo itazidi kupush kazi zake na kuweza kujulikana sehemu mbalimbali, sehemu tofauti tofauti.
Martin Classic. Ndio.
Vile vile na mimi nawafuatilia sana ya, naona wanafanya vizuri sana yeah.
Ndio. Kuhusiana na Mandy Classic, unaonaje kazi yake ya muziki? Anatumika vizuri sana au vipi? Kwa sababu ametoa nyimbo siku hizi.
Yeah, Mandy Classic ni msanii ambaye yuko so talented na ana creative nyingi, yani creativity ni kitu ambacho kiko ndani yake sana, na aendelee kufanya vile kwa sababu amepiga kazi ya aina nyingi hapa hadi sasa hivi.
Ndio.
Wasanii wengi ambao wanatumika kazi huku wakitoka Afrika wanakuja kutumika kazi wakiwa huku maeneo ya Ulaya wanashindwa kujielewa, wanakuwa unakuta anashindwa, anaanza kujikwepa kama yeye ni Mkongo, anakuwa anajiweka sasa yeye ni MTZ, sijui pale ambapo ameona yeye anaweza akapata soko, anakukana yeye anaanza kugeuka uraia wake, unaona.
Ndio. Ndio.
Lakini Mandy Classic ameamua kujiweka kwamba mimi ni Mkongomani na amesema kwamba mimi ni Mbembe, na kwa sasa hivi ametoa nyimbo ya Kibembe hapa ambayo imeenda vizuri sana na kuhiti, sio kwamba hadi lugha tu, unaona ule uzalendo pia nao unatuma mtu ahiti, amehiti na nyimbo yake imeenda vizuri.
Ndio. Viral. Ndio.
Tuchukue mfano kwa Burna Boy. Burna Boy unakuta collab nyimbo zake nyingi chache ndo Kiingereza, lakini ni hiti za dunia,
Ndio.
Na utakuta amezaliwa Uingereza, ndio kwa amezaliwa Burna Boy.
unaona
Ila
unaona, lakini chache ndo za Kiingereza, anaimba kwenye lugha yao ile, unaona.
Ndio.
Unakuta nyimbo nyingi za Burna Boy Kiingereza ni kidogo sana, lakini anaimba lugha yao, sio hata yani, sio hata kile kilugha, sio hata Pidgin, sio hata Pidgin English, afadhali hata ingekuwa Pidgin English, anaimba ile lugha yao kule, ile asili,
ndio.
Ndio.
lakini nyimbo ina hit, unakuta Uingereza wapi, yani sehemu zote zile zinapiga nyimbo zake, lakini ameimba kwenye lugha yake na nyimbo zinaenda. Kwa hiyo sijasema kwamba wewe mwenyewe mnaimba nyimbo kwa lugha yenu tu, hapana, ni vizuri mna change, lakini ifike kipindi msikuwe mnakana kwenu kwa sababu ya kufanya mziki ili uonekane wewe ni wa mtu wa sehemu fulani, ndio inamaanisha kwamba uwezi ukaenda.
Ndio.
Hapana.
Yeah.
Ukiwa kila sehemu ambayo unatoka, popote pale unapotoka ulimwenguni, unaweza ukahit dunia nzima, lakini kwamba chunga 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 kabisa origin yako.
Origin yako na yeah.
Yeah.
Na kingine naweza nikaongezea hapo ni kusema kwamba ya baraka za mtu yani kwenye mafanikio yake inatokaga nyumbani kwao. Yani
Kabisa.
unapotambulisha asili yako, kwa hiyo utakuwa umepokea baraka nyingi kutoka nani nyumbani kwenu ya.
Nyumbani.
Kwa hiyo ni vizuri sana wasanii ambao wanafanya mziki, ni vizuri wasiwe wanakataa asili yao.
Ndio.
Kama ni Mkongomani kweli anajitambulisha Mkongomani, sio anajipeleka Tanzania, unaona. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi. Na kuna msanii ambaye namfuatilia pia anaitwa Lambe,
Oh, Mr.
Lambert,
Lambert.
Mr. Lamba ya
Oh, wow, anapiga views sana kabisa.
Yeah.
ya ule ya jamaa
Ukiangalia views kabisa ni nyingi sana.
Alafu jamaa anahiti sana.
anapiga vizuri, anafanya vizuri ya
Mr. Lambert.
Yeah.
anajaribu kufanya mziki kwa Kiingereza.
Ndio.
Napenda sana kazi zake na mimi namfuatilia sana ya
Yeah, kazi za Lambert na mimi pia nazipenda sana. Yaani afu anaweka wanawake wazuri kwenye video zake jamani sisi. Yaani
kama Piskali
Vijana vile wanapenda sana.
yeah, na vijana wanapenda sana vile ya.
wanapenda sana ya.
Unaona vijana wengi siku hizi wanakuwa wanaenda angalia nyimbo ikoje, ameshaweka wanani ndo wa dancer hivi na video zake amezipendezesha.
Ya.
Inabidi tufike muda tu tunapendezesha video zetu. Unakuta kuna wasanii wengi hawa kutoka Afrika, anakuja hapa anaanza toa nyimbo zake za ovyo ovyo, anakuwa tu anaimba imba sijui naenda chooni nakula ugali natoka naenda, afu anatoa video ya ajabu ajabu hivi, hapo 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 hivyo ako anachuma majani,
Ndio.
Yeah.
anaingia nyumba na anakula, anaenda chooni anatoka hivyo. Unaona nyimbo haiendi hata, anarekodi kwenye simu afu anatusumbua YouTube.
Ai.
Ndio. Okay, huo ni ushauri.
Unaona? Kwa ni
Ni
Ndio, ni
shauri tu ya.
shauri tu ya.
ushauri.
Kwa hiyo tujitahidi tuige hao wasanii hao ambao wamefanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri.
Kama
Kama vile Bin Justin. Bin Justin ni kusema kweli kipindi anaanza watu wengi walishindwa kumwamini, na alitoa naye nyimbo zake za mwanzo mwanzo pale zilikuwa kama vile anarekodi kwenye
Ndio.
sio kali kivile.
simu hivi, anarekodi kwenye simu hivi, lakini ilipofika muda Alijicontrol na kwa sasa hivi anatoa hit kabisa, anatoa nyimbo ambazo zinaenda vizuri kwa sababu aliangalia alipo akasema inabidi niende step nyingine, na
Ndio.
Ndio.
amefanya vitu vizuri na wasanii wengine wote wanabidi waige mfano kama huo.
Kweli kweli.
Kuhusiana, okay, vizuri sana. Kuhusiana na Martin Classic alitoa EP ya nyimbo 7 kabisa.
Oh,
Ye na mpenzi wake, tunaweza sema mchumba wake sasa hivi anaitwa Mangi Bushiri.
ndio.
Na ukiona kabisa nyimbo zao zote zimehiti.
Ndio.
Unaweza zungumziaje ile EP ya Martin Classic?
Kwa upande wangu sijapata nafasi ya kuangalia hiyo EP, but nitaenda kuifuatilia ya baadaye. Sasa ndo nitawaletea watazamaji kuhusiana na maoni yangu kuhusiana na ile EP, lakini kwa jinsi ninavyomwamini Martin nadhani itakuwa ni bonge la dude.
Ndio.
Kwa hiyo nitaenda kuifuatilia vile vile nijue lipi la kuja.
Ya EP ya Martin Classic amefanya vizuri, nimependa nyimbo yao yeye na Slay, pia yeye na Gusa. Wamejitahidi sana, wamefanya vitu ambavyo supernatural.
Supernatural.
So wamefanya vitu vizuri sana kwenye video ile na nyimbo zao, na EP yao imeenda vizuri, nimependa nyimbo zote.
Wow. Ndio.
Ndio.
Na hadi walivyopokelewa TZ kule, mimi nilikuwa naona wamejitahidi, wamefika Wasafi TV, wamefika SNS, wamefika Clouds, wamefika sehemu zote ili
SNS.
Yeah.
kutambulisha nyimbo zao. Wamefanya vitu ambavyo media kubwa
Kwenye media kubwa kubwa.
Ndio.
kubwa, wamefanya vitu ambavyo ni vitu vizuri sana, na waendelee kufanya hivyo, wasichoke, wasiseme eti tumeshafanya hiki basi, wanaendelea wanaanza kulewa sifa. Hapana, waendelee kufanya kazi kwa sababu kila siku muziki waga ni kazi, kila mwaka wanahesabu vya mwaka.
Ndio.
Hii mwaka ikipita vinaisha, wanaanza mwaka mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo kila mwaka wanajitahidi, hata wanafanya vitu vizuri kila mwaka, kila siku, na ndio hivyo, ndio itaendelea kuwa sawa, na nawapongeza sana.
Haya.
Asante. Tumesahau kuulizia sasa hapa Canada Olza anatumika vizuri sana. Unaweza zungumziaje kazi za Olza Boy?
Ndio. Ya Olza naye anajituma sana kwenye kazi yake na iko creative sana kwenye video zake. Ukifuatilia video zake cause zinaonekana like yani ni msanii bado anaanza, lakini inaonekana kama
Ndio. Mshapenya.
amesha penya sana. Napenda sana video zake na napenda the way anavyoimba na anavyokuwa confidence kwenye video vile vile. Ya Olza ni msanii ambaye anafanya vizuri na naweza nikamshauri aendelee kufanya vile vile na kuongeza ubunifu zaidi.
Ndio.
Ya vile vile nafuatilia sana kazi zake, anajitahidi sana.
Yeah, Oza anafanya vizuri sana na ni msanii mkubwa sana hapa kwetu Canada, na ndio msanii ambaye
Ndio. Ya ndio msanii ambaye
Anashikilia kabisa na
anatushikia, anatubeba hapa, unaona?
anatushikilia.
ndio.
Licha kwamba Marekani kule wapo wengi, tungemwomba naye aji. Unajua ujanja tu apige collab na watu wawili kule tatu wala Marekani, tuwakokote soko yao na sisi hapa, unaona?
Ndio.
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 Na Oza ni msanii mkubwa sana ambaye anatubeba na tunashukuru sana kwa kazi zake na tuko nyuma yake, support yetu kwake ni kubwa sana.
Ndio. Oh, vizuri sana, vizuri sana kuhusiana na Margo Boy.
So. Oh, Margo Boy.
Anapiga nyimbo za mapenzi sana kama Kayumba vile. Unaweza zungumziaje nyimbo zake za mapenzi?
Yeah.
Margo mtu wa gym yule.
Margo.
Mtu ajibu kabisa na anajenga mwili sana. Hata kwenye sauti yako vizuri sana.
Ya Margo namkubali sana na the way alitoa ile nyimbo yake ya kwanza nilimtest nikasema eti namkubali sana kwa kazi zake ambazo anazifanya na anajituma sana. Ya anapenda anachokifanya, anafanya vizuri sana.
Ndio.
Ya mimi ni mfuatiliaji, mimi ni shabiki wake namba moja sana. Margo nafuatilia sana kazi zake. Yeah.
Oh.
Margo, tumepata kazi zako pia na unafanya kazi nzuri sana. Congratulations. Kwanza umeingia kwenye industry ya muziki na umeifanikisha. Nilianza kuona ulifanya cover ya nyimbo fulani hivi.
Yeah.
Alafu baada hapo nikaona umetoa nyimbo na siku hizi umetoa nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo tunafuatilia fuatilia nyimbo zako na tuko nyuma yako na tunaona unaendelea kufanya kazi nzuri. Endelea tu kupiga kazi yako, piga kazi nzuri zaidi. Ya usisikie maneno ya watu wasikurudishe nyuma, na tunakusupport sana. Tunajua wewe ni msanii mkubwa sana sasa hivi, wewe ni mkali sana na unatuongoza vizuri katika industry hii.
Kweli.
Na ya kazi zako ni nzuri, tunazikubali kweli sana.
Oh, wow.
Wow.
Vizuri sana. Tunaweza zungumzia kidogo kuhusiana kambini. Kuna utata sana kuhusiana na P-Boy na Dickson. Unaona, yani au wasanii ni wakubwa sana kambini. Unaweza zungumziaje kazi zao zaidi sana?
P-Boy na Dixon.
P-Boy Dickson.
Dickson, yeah.
Hapo mambo mambo ni makali sana.
Makali sana ndio jamaa ambao wanatikisa kambi kwa sasa hivi.
Yeah, hawa jamaa wanatikisa kambi
Yeah.
P-Boy.
sana.
Yani P-Boy ni mtu ambaye anaimba nyimbo za kuamka sana nini, unakuta ngoma yale, yani unaona watu kama vile I'm crazy, don't ask me why, why I'm crazy.
Wadunge. Yeah, I'm crazy, Ndio. Ni nyimbo kali sana.
Unaona ya nyimbo kali unakuta huku ndo
Yeah.
Dickson.
Dickson anapiga nyimbo kali pia, anapiga ile bona ni yani unaona yani ni wasanii ambao ukiwa compare yani utasema kwamba wote ni wasanii wazuri na wote wanafanya vizuri na wote ni wasanii wakubwa sasa hivi.
Ndio.
Wametega, labda wenyewe wanaweza kufikiria labda wanavuma tu pale kambini nini, lakini wajue tu kwamba wametega maeneo yote huku pande za Ulaya, Australia, Marekani, Canada, yani wamepenya kabisa.
Ndio.
Na kuna kundi fulani ya wadogo hao ambao wameimba hawa Grand Music
Grand Music. Grand Music.
Brand music, yeah.
na ile wana kundi zao mbili hivi, Grand Music na ile Tiger.
Ah, ni kali sana, ni kali sana. Na Tiger.
Hao wadogo ni wakali sana. Kwa hiyo mimi mwaka huu wamechukua soko kweli.
Yeah.
Ndio.
Kweli, yeah.
Na wametoa nyimbo yao hii ambao wamesema hii ya Kibembe hapa egwagude.
Egwagude. Egwagude.
Ile na yani egwagude.
Egwagude.
Wale wadogo wanapiga kazi nzuri na wakubali sana.
Wale wadogo nawakubali sana. Vile vile kuna mwingine msanii nani
Yeah.
Yeye Martin.
Yeye Martin, yeah.
yeye Martin naye namkubali sana na
Yeye Martin naye anapiga kazi nzuri sana. Anapiga kazi zake hizi hapa. Yaani jamani imba utafikiri ni Nigeria hivi.
Ndio.
Yeah.
Wow, lakini tuzungumzie nyimbo ya Egwagude. Sasa hivi ishakuwa na 90K kwa one month. It's not easy kambini Nyarugusu
Yeah.
Yeah, sio
mtu kupiga 90K kwa one month. Mnaweza zungumziaje ile nyimbo? Ilipendwa, kwa nini ilipendwa sana ile nyimbo ya Egwagude ya wale wadogo ya Tiger Music?
Egwagude. Ya, wale wadogo wameipiga video ambayo ni ya uzalendo, nyimbo yao ni ya uzalendo.
Ndio.
Yaani wamechukua maisha yale ambao wanaishi pale kempu, wamechukua zile video ambazo yani hawakusema waende watafute sehemu, watafute sehemu ambazo zinaendelea sana nini wafanye video. Yani video yao imeendana na sehemu ambao walipo. Unakuta ile video ya yani wasilia, yani unakuta mtu anaangalia ile video anakuwa anachukua ile picha ya camp pale, anakuwa anasema da camp pale wanatoka shuleni hapo hivyo.
Uhalisia.
ndio.
Unakumbuka kademu kalinipa nyekundu kama hivyo hivyo, unaona?
Ndio, yeah.
Yeah.
Unakumbuka zile nyekundu zile, unazijua. Kuna mtu ambaye hajawahi
Ndio.
Tunakumbuka zile.
kupata nyekundu hapo.
Ah,
Ah,
Zile unatoka shuleni unapigwa
tumezipata sana.
nimezipata.
nyekundu. Sasa unakuta pale nina yani kwa kwanza tolena yani tochi tochi.
Ndio. Yeah.
Sasa unakuta unapiga, unaona pale unasema da hawa wadogo wameimba wasilia kabisa.
Yeah.
Uhalisia.
Yeah.
Unakuta yeye mwenyewe ameshare pale, anaenda TikTok nini, watu wanaenda kuangalia hivyo. Kwa hiyo wametega mioyo
Ndio.
Soko.
ya watu na soko ya mziki sana ya.
Wametega soko ya watu.
Ndio.
Yeah.
Yaani pale mtu anapoangalia ile video tu anavuta ile picha tu ya kempo nini.
Yeah.
Yeah, watu wamevutiwa sana na hicho kitu zaidi sana watu ambao wako huku ya.
Choki.
Kwa sababu unajua pale kempo ndo tumekulia sa. Yaani tukiona video moja ambayo inaonyesha uhalisia pale kempo, yani tuna miss pale. Hata vile vile naweza nikapenda nile kurudia kuiona ili kuweza kukumbuka ile sehemu yani ambayo nilikuwa ni yeah.
Asante sana, asante sana. Ingekuwa sasa hii ndo kitu cha mwisho ambacho tunauliziana kuhusiana na ingekuwa tunzo pale kambini Nyarugusu. Kwako wewe ungempatia nani au ya mwaka huu
Mwaka huu kwa tuzo ziko tofauti.
kwa nyimbo bora, yani nyimbo bora ya mwaka?
Nyimbo bora ya mwaka, unajua zipo nyimbo nyingi sana kambini, na Dickson ametoa nyimbo nzuri sana, huyu Desinaso nini ametoa na msanii mkubwa, na huyu ndo nani P-Boy ametoa nyimbo yake ambayo hii ndo nini
Na Best Naso nini, P-Boy ya Wadunge nini ya I'm Crazy.
ya hii I'm crazy ya don't ask me why. Yani unakuta ya ile nyimbo yake nayo imehiti sana, lakini ingekuwa kusema kweli, yani wale wote wamepiga kazi nzuri sana na ni kazi kubwa sana.
Ndio.
Ndio.
Lakini ukisema mwaka huu wale wasanii wale ni wasanii wakubwa na wanaongoza kabisa. Ukisema ukubwa wa Dickson na P-Boy Camp ndo wasanii wakubwa kabisa, wanaibeba kambi.
Ndio.
Lakini ukisema kwa mwaka, kunaga mwaka vipindi.
Ndio, vipindi
Mwaka huu wale wadogo hawa Tiger na Tiger Music na hii yao hizo kundi zao mbili na Grand Music wamefanya kazi ambao yani wamefanya vitu vikubwa sana.
na Grand Music vizuri.
Ndio.
Wameanza kuanzia ile yao nyimbo ya Bona ni
Na ya chemi na ya chemi.
na ya chemi name ya chemi na sena Kalemie na sena mwana
Nasena kale mina sena kale apate
Ndio.
apate shoko mwana apate shoko.
shoko apate shoko
Unaona hizo nyimbo zao, na hiyo akaja wakamalizia
Yeah.
egwagude
yani kabla watu hawajatulia wamepiga egwagude nile na yani egwagude egwagude.
egwagude nile na yani egwagude nile gude.
Kwa hiyo mimi mwaka huu wale wadogo Wamefanya vitu vikubwa sana, licha kwamba wale ni wasanii wakubwa, lakini mwaka huu tuwape tu sifa zao.
Ndiyo. Yeah.
Ningekuwa mimi ni mpanaji wa tuzo, ningewapa video bora, wasanii bora wa mwaka, useme tu ni wengi, yaani ningewapa tuzo nyingi sana mwaka huu.
Ndio.
Ila kusema ukweli, ukubwa wa msanii tunaweza tukasema P-Boy na
Ndiyo.
Na Dickson.
Dickson ni wasanii wakubwa sana, lakini mwaka huu hao wadogo wamefanya vizuri sana kwa upande wangu.
Asante sana, asante sana. Tumesikia mambo mengi sana kuhusiana na wasanii na music yetu ya industry yetu ya hapa Marekani, Canada na kambini Nyarugusu.
Yeah.
Na hapa ndo kipindi chetu kimeishia. Ukipenda kutufollow, unatufollow wapi?
Kaka Benja TV kwenye Instagram pamoja na Facebook, bila kusahau kusubscribe kwenye Kaka Benja TV YouTube. Ya, asante sana.
Asante sana, ni watangazaji wenu maarufu sana Amani Maswaga na Venus Kinlado na Kaka Benja mwenyewe. Asante sana. Chao chao.